Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio yaliyojiri ndani ya nchi kwa wiki hii na malisikia mengi. Pamekuwepo na mengi ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na Baraza la Wafanyabiashara na kuzungumza mengi kuhusiana na uwekezaji na wao kueleza ya kwao. Halikadhalika wiki hii vile vile timu ya Yanga imekabidhiwa kombe lake la ligi kuu ya Tanzania bara. Pamekuwepo na mijadala mingi. Hoja ambayo inatuleta mezani wiki hii ni juu ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai katika eneo la bandari, hoja ambayo imetikisa katika mitandao ya kijamii. Na hatimaye sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likitumia mamlaka yake chini ya kifungu cha 63 kifungu kidogo cha 3E limepitisha azimio la kuridhia makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya mashirikiano kwenye maeneo ya bandari. Hatua inayofuata sasa ni baada ya bunge kutimiza wajibu wake, ni serikali kuendelea na mchakato mbalimbali ya uandaaji wa miradi ya utekelezaji na kuingia mikataba tofauti tofauti ya miradi. Mikataba hiyo itajumisha mikataba ya nchi hodhi, yaani Host Government Agreement na Consetion Agrement, yaani mikataba ya miradi. Mikataba hiyo ndiyo itakayofafanua muda wa ukomo, faida za pande zote mbili katika uwekezaji wa eneo la bandari, aina ya mkataba kama ni uendeshaji wa bandari, upangishaji au uendelezaji wa maeneo mengine yakiwemo ushirikiano kwa wazawa. Hii ndio hoja ambayo inatuleta mezani baada ya mjadala mkubwa kwa takriban juma nzima uliotikisa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Studio nina mgeni wangu hapa ni wakili Edson Kilatu. Yeye ni mwanasheria vile vile na amefuatilia mjadala huu uliokuwa ukifanyika huko katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halikadhalika yaliyojiri kwa juma hili lote. Naye hapa studio Edson Kilatu, karibu sana. Habari za wakati huu?
Asante sana Jema. Njema kabisa.
Na kule Dodoma tutajiunga na mhandisi Ezra Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo. Habari za wakati huu mhandisi?
Na nzuri sana, nashukuru sana jamani. Habari za huko?
Tuko vizuri na nikualike katika kipindi changu cha Mizani ya Wiki. Lakini kabla hatujaendelea na mjadala huu, hebu tujikumbushe yaliyojiri huko bungeni wakati bunge likitimiza wajibu wake la kupitisha hilo azimio la ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai katika eneo la bandari.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuwekeza kwenye bandari zake kwa vipindi tofauti tofauti kwa kutumia vyanzo vyake na fedha mikopo katika kutekeleza mikakati kwa lengo la kuboresha sekta ya bandari nchini. Mikakati iliyochukuliwa hivi karibuni ni utekelezaji wa mradi mkubwa wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Maritime Gateway Project, ambao umehusisha kwanza, uimarishaji na uongezaji wa kina cha gati namba 1 mpaka namba 7, ujenzi wa gati jipya la kuhudumia magari na uongezaji wa kina cha lango cha kuingia bandari ya Dar es Salaam. Uzoefu umeonyesha kuwa uwekezaji wa namna hii una faida kubwa kwa nchi iwapo bandari itaendeshwa kwa tija na ufanisi mkubwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Kamati inasisitiza kwamba uhai wa mikataba ya utekelezaji itakayosainiwa itaje muda maalum wa utekelezaji wa miradi ambayo utazingatia maslahi mapana ya nchi. Vilevile mikataba hiyo iwe kipengele kinachoelekeza wabia kufanya tathmini ya utekelezaji wa miradi ya uwekezaji na kuvunja makubaliano iwapo utekelezaji huo hautafanyika kama ulivyokusudiwa. Namba tatu, uhakika wa ajira na fursa kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa makubaliano yanayopendekezwa kuridhiwa yana sura ya ubia, hivyo basi kamati inaishauri serikali: moja, kuhakikisha kwamba ajira za Watanzania zinalindwa na kuweka mfumo thabiti wa mgawanyo wa ajira baina ya nchi na wabia. Mbili, kuna kuwepo na utaratibu wa kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa bandari kwa lengo la kuhuisha ujuzi, maarifa na teknolojia. Na tatu ni kushirikisha makampuni ya Kitanzania katika utekelezaji wa miradi ya uwekezaji.
Tulipo waheshimiwa wananchi, hatuna mkataba wa TPA na DP World. Wala hiyo sio kazi ya bunge hili, hiyo ni kazi ya serikali. La nne, waheshimiwa wabunge, sisi kama wabunge tuna jukumu pale.
Ambapo tunaona kuna upungufu kwa kuzingatia hisia za watu na hofu zao na mapendekezo yao, kurekebisha pale ambapo inahitajika kurekebisha. Na mimi nataka kupendekeza kwa kuzingatia ibara ya 22, kwa sababu pia watu wanasema mkataba huu hauna namna ya kurekebisha. Mkataba unarekebishika.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kamati imetoa maoni na wabunge wengi waliochangia wametoa maoni. Serikali inapoenda kutengeneza host government agreements na inapoenda kutengeneza mikataba ya mradi mmoja mmoja, itazingatia maeneo yote ya hofu za wananchi niliyoyataja pale juu kama kamati ilivyopendekeza.
Mkataba huu tofauti na wengi wanavyosema, kwanza ufanani kabisa na mkataba wa TICTS, wala usifananishe. Sababu TICTS zilikuwa zinahusu zile bethi nne zile. Hii ni kubwa na ni pana kuliko TICTS. Sasa kama huu mkataba unagusa Mtwara, unagusa Dar es Salaam, unagusa Tanga, unagusa Mwanza, unagusa Kigoma, Lake Tanganyika iko, Lake Nyasa iko, Lake Victoria ipo, kwa nini lisizungumzwe kwa mapana yake? Lakini pili, kuna hichi kitu kinaitwa exclusive economic zones. Kwa taarifa,
Mheshimiwa Halima, nilikuwa najishawishi kukuongeza muda, lakini sasa namna unavyosema mkataba huu unahusisha hizo bandari na kifungu huna, unasema unawaza baadaye.
Mheshimiwa.
Kwa kweli kengele ya pili imeshagonga, sekunde 30, malizia sentensi. Japokuwa muda wetu umekwenda sana. La kwanza na kwa kifupi kabisa, makubaliano haya yanaruhusu mabadiliko ama marekebisho. Fungu la 12 la 22 ama ibara ya 22. Wale wenye mikataba wasome. Makubaliano haya yanaweza kusitishwa. Asikwambie mtu tumeingia miguu yote miwili, sijui tumefanya nini. Kifungu cha 23 kinaruhusu upande wowote kusitisha. Huu tunaojadili, wacha yale ya baadaye, huu tunaojadili unaweza kurekebishwa na unaweza kusitishwa. Kwa hivyo watu wasome vizuri, wasiwasikilize wapotoshaji wanasoma robo alafu anaendelea yeye na maneno yake kama ni sehemu ya huu mkataba. Jambo lingine ni kuhusu muda. Muda lazima utakuwa nje ya hapa kwa sababu mikataba itakayoingiwa ni mingi. Tumeshasoma sana vifungu hivyo leo hapa, sina haja ya kuvirejea. Mikataba iko itakayoingiwa ya uendelezaji, ipo ya uendeshaji, haiwezi kulingana muda. Kwa hivyo hiyo yale mawazo yenu kuhusu muda yatawekwa huko. Lakini mtu anaibuka na heshima zake zote anasema miaka 100, ameisoma wapi kwenye huu mkataba? Hakuna miaka 100 wala hakuna mwezi mmoja, wacha miaka 100. Kama hayo yote hayapo, yeye sijui kayatoa wapi.
Asante sana. Huyo ni Spika Dr. Tulia Ackson akitoa ufafanuzi wa kuhitimisha bunge baada ya kupitisha azimio hilo la kuridhia ushirikiano kati ya serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania katika uwekezaji wa eneo la bandari. Na umewasikiliza wote na viongozi mbalimbali walikuwepo katika bunge hilo. Na sasa tunarejea hapa studio, tunaye Edson Kilatu, yeye ni wakili na mwanasheria, na tutajiunga na mbunge Israel Mwandisi kule Dodoma. Edson, hofu inaonekana ilikuwepo hata ukifuatilia mitandao ya kijamii maeneo mbalimbali, ukizungumza na watu walikuwa na hofu kama hiyo ambayo imeelezwa. Hofu ilikuwa inatokana na nini?
Hofu hii sio kwamba haikuwa na msingi. Hofu ilikuwa na msingi kwa sababu watu wamezoea mkataba wowote una vile vitu vya msingi ambavyo nategemea viwepo.
Sawa.
Moja ya kitu cha msingi kwenye mkataba lazima uonyeshe, kwa mfano utaje moja kwa moja huo uwekezaji wenyewe thamani yake labda ni shilingi ngapi, lakini pia uonyeshe mkataba utadumu kwa muda gani. Sasa kitendo cha mkataba kwa sababu ulikuwa hujabainisha hayo, ndio maana watu kila mmoja alijaribu kuongea kwa namna tofauti. Wengine wakasema miaka 100 ambayo haijaandikwa, lakini pia mkataba hausemi ni wa muda gani. Sasa kama hujasema, maana kuna ruhusu mtu aweze kutaja vile atakavyoweza kutaja. Lakini cha muhimu ni kwamba kwenye mjadala wa leo bunge limeweza kufafanua kwamba kwa nini hicho kipindi hakikutajwa kwenye mkataba. Hakikutajwa kwa sababu wanategemea kwenye utekelezaji kuna mikataba mahususi sasa maalum ambayo inaenda kwenye utekelezaji. Sasa kwa sababu sasa hii itategemea na mazingira ya kila aina ya shughuli ambayo inafanyika. Huwezi ukasema uweke labda ukasema labda miaka 30 kwa mfano.
Kama ni ujenzi utegemea utaenda miaka 30, inawezekana ukachukua muda mfupi zaidi. Lakini management au usimamizi wa mradi wenyewe, kwa sababu inategemea mwekezaji pia aweze kupata faida ya mradi ambao amewekeza, kwa yenyewe inawezekana ikachukua muda ambao ni mrefu zaidi. Kwa hiyo ile hofu ilikuwa ina msingi wake, lakini hiyo hofu pia ilikuwa na msingi kwenye, ukisoma kwenye ibara ya 23 ibara ndogo ya 4 ya mkataba huu inazungumzia kuhusu kuvunjika kwa mkataba. Unajua kuna tofauti kati ya kuridhia labda kusitisha mkataba na kuvunja mkataba, kwa maana kwamba kuna upande labda umekiuka masharti. Sasa ukisoma ibara hii ilikuwa na maneno ambayo hayakuwa rafiki sana. Kwa wataalamu wa sheria wanajua hili. Ulisema hivi kwamba mkataba huu hautaweza kuvunjwa hata akitokea mazingira ambayo kwa hali ya kawaida kwenye sheria za kimataifa yangeweza kupelekea mkataba kuvunjika, au ikitokea mabadiliko makubwa ya kihali halisi, kwa maana kuna kitu inaitwa fundamental change of circumstances ambayo kwenye ukienda kusoma kwenye ibara ya 63 ya mkataba ambao unasimamia mikataba yote wa Vienna mwaka 69, Vienna Convention on the Law of Treaties. Moja ya sababu ambayo inaweza kupelekea mkataba wote wa kimataifa uvunjwe ikitokea kuna mabadiliko au tunaita fundamental change of circumstances, kwamba hali imebadilika kiasi kwamba mazingira hayaruhusu tena kuweza kutekelezeka. Lakini wenyewe wanasema hata ikitokea hiyo bado mkataba usingeweza kuvunjwa. Lakini kingine wanazungumzia hata ikitokea ukiukwaji ambao ni material breach. Material breach ni kama leo ningetolea mazingira ya studio kwamba labda wewe ni mfanyakazi wa studio, utakuwepo kusoma taarifa habari, lakini muda wa habari upo umelewa, unakunywa gongo. Sasa hiyo ni fundamental breach ambayo sasa mkataba ulisema hata ikitokea hiyo huwezi kuvunja. Sasa hivi ni vitu ambavyo watu walipata hofu kwamba mkataba ukikaa hivyo usalama wetu unakaa vipi?
Utakuwa sawa. Kwa hatua hii ya Bunge ambayo imefikia ya kuridhia na kutoa ufafanuzi, kwa sababu Bunge liliamua sasa kuketi kama Bunge na kuweza kutoa elimu pamoja na mambo yote yale, limeketi kama Bunge na kutumia fursa hiyo kutoa elimu kwa umma na kwa wadau mbalimbali. Unadhani kwa maelezo yale na mijadala ule wa Bunge, wananchi watakuwa wameweza kupata uelewa kwa namna gani mkataba huu unaendelea ama makubaliano haya kati ya serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania yatakavyokwenda?
Mimi naamini wananchi wamepata uelewa kwa asilimia kubwa, na ninaamini bahati nzuri wakati Mheshimiwa Spika anavyohitimisha mwishoni amezungumza mambo ya muhimu. Moja ya jambo amezungumza ambalo nimelipenda sana, amesema bado nafasi ya watu kuendelea kujadili maoni ya watu, kuendelea kutoa maoni zaidi wakati serikali inatekeleza, watu waendelee kuzungumza. Kwa hiyo maana yake tunavyoendelea kuzungumza tutazidi kuboresha zaidi. Kwa hiyo naamini kwa asilimia kubwa tumeelewa, lakini kwa kadri tunavyoendelea kuzungumza tutaendelea kuisaidia serikali zaidi katika kuhakikisha wanafanya maboresho ambayo ni makubwa.
Sawa, labda tuende kule Dodoma kwa Mheshimiwa Israel, mbunge mhandisi huyu na mbunge wa Biharamulo. Yeye alikuwepo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati azimio hilo likiidhinishwa. Mheshimiwa, unadhani kwa hali ilivyokuwa, mijadala ya kwenye mitandao ya kijamii ilivyokuwa pamoja na maeneo mengine, kwa hatua hii ambayo mmefikia, nadhani kwa namna gani mtakuwa mmeweza kufikia kuridhisha watu ama kuondoa yale mawazo yalikuwa katika vichwa vya watu kuhusiana na ushirikiano huu ambao utakuwa kuwepo kati ya Tanzania na serikali ya Dubai?
Nakushukuru. Labda mimi kwa sehemu kubwa hata wakati nachangia nimelisema hili jambo mwanzoni, maana mimi nilikuwa mmoja wa wachangiaji pia. Nilisema hili jambo kwamba tunao uhuru. Bahati nzuri watu wamepata huu mkataba, ukasambaa kwenye mitandao, watu wakapata taarifa huko nje na wakaziamini, nyingine zikiwa za kweli, nyingine za kuongezewa. Lakini kikubwa zaidi nikawasihi wa Tanzania kwamba sisi ni wawakilishi wao. Bunge hili ni la Watanzania, bunge ni la wananchi. Sasa kwa sababu hata sisi tunao nafasi ya kuongea ndani ya bunge na tumekuwa tunafanya vitu vingi ambavyo wanaviona kama miradi ya maendeleo na nini tunaisimamia serikali, watupe nafasi pia hata sisi wabunge, uamuzi usifanyike huko nje kwenye mitandao bila kutusikiliza sisi kama bunge. Kwa nadhani mijadala iliyofanyika ndani ya bunge ni dhahiri Watanzania wale wenye nia njema na wanaohitaji kuelewa wamepata kile ambacho walitarajia wakipate, kwa sababu wabunge tumepata nafasi ya kuchangia maoni kwenye huo mkataba, lakini pia tukapata nafasi ya kuelekeza serikali. Kama ulivyouliza, wore kubwa ilikuwa kwenye kipengele hiki cha muda Na swala la muda limetolewa ufafanuzi mzuri sana. Na licha ya muda pia kukawa na hali ile ya kifungo kwamba mtu anaweza kutoka au hawezi kutoka. Na lenyewe pia lilitolewa ufafanuzi mzuri sana mle ndani na wabunge wote walioongea. Ya tunachosema kwenye hii miradi, kama mkijaribu kuangalia kuna appendix 1 ile. Sasa appendix 1 ina miradi 7. Ina miradi yote 7 jumlisha hii miwili ni 9. Lakini appendix 1 ina phase 1 na phase 2. Phase 1 ina miradi 7, phase 2 ina miradi miwili. Sasa ukirifaa kwenye 23 duration and termination, sehemu ya kwanza imeelezea kabisa kwamba mkataba huu utakoma lini. Ni kwamba kwa sababu tutakuwa na mikataba midogo midogo, na cha kwanza baada ya nchi na nchi kukubaliana, tunaenda kwenye host government agreement. Kwenye host government agreement sisi kama Tanzania tutasaini mkataba na yule sasa mwekezaji ambaye ni DP World, sio serikali tena. Kwa kutakuwa na mkataba wa serikali ya Tanzania na DP World ambao ule ndio unamtaka mpaka masharti aje kujiregister BRELA, aje kufanya nini. Kwa ile kampuni itakuwa registered hapa pia, kwa sababu ndio masharti ya nchi yetu. Kwa tutakapomaliza hapa, akishakuwa amemaliza ya host government, tunaenda kwenye project agreement pia. Sasa project agreement ndio mkataba wa TPA. Sasa pa TPA ataingia baada ya kuwa amemaliza host government. Serikali ikimalizana na DP World ndo TPA anapoingia pale. Kwa TPA atakapoingia kutakuwa na mkataba pia kati ya TPA na DP World. Sasa ile mikataba inaonyesha pesa, inaonyesha atafanya kazi wapi, inaonyesha mkataba wake utakuwa na muda gani, kwa sababu hizi ni mikataba hii ya kimataifa na hawa watu wanakopa kwenye mabenki. Kwa hiyo hakuna benki ambayo anaweza akapeleka mkataba usio na duration, watampa pesa kwa muda gani? Kwa hivyo vitu vyote vitakuja kuainishwa kule, na ndio maana nikasema wakati mimi nachangia kipindi kile namalizia, nikasema the best practice, kwa sababu tuna experience ya yule aliyekuwepo TICS alikaa miaka 22, the best practice we can give them kwa mkataba mmoja maximum ya 25 years, kwa sababu investment hizo kujifanya ni kubwa, na nimejaribu kuelezea hata vile vifaa. Kwa tukawapa hata miaka 25 kwa kuanzia, lakini miaka 25 ambayo itakuwa revisited after every 5 years, hicho kipengele lazima kiwepo. Lakini kwenye hii IGA ambayo tunayo article 23 sehemu ya kwanza imesema kabisa kwamba mkataba huu utakoma, huu sasa wa IGA utakoma upon expiry ya HGs na all project agreements, lakini subject to any additional extension thereto. Kwa hiyo kama watafanya vizuri baada ya ile miaka 25 tuliyowapa, we can extend. Kama hajafanya vizuri, manake ikifa kule na huu unakufa. Na mimi ni tuna mkataba, tutakuwa na muda wa kurevisit kila baada ya miaka 5. Na nikaongelea bandari ya Suez Egypt. Kwenye ile kanali kwenye Suez Special Economic Zone Egypt, pale anayehendo ni kampuni ya Uturuki, kampuni ya Uholanzi iko pale Maersk, wana kampuni yao pale AML ndio inayohendo pale. Kwa ile kampuni ya Maersk ambao ndo wanahendo pale, wao waliingia mkataba wa miaka 45. Lakini kwa nini waliingia 45 years? Ile bandari ukiangalia Suez, meli zilikuwa zikiingia zinaingia upande mmoja, haziwezi hata kugeuka. Kwa wale jamaa wamechimba wakafanya nini, investment ilikuwa kubwa. Na leo it is regarded as one of the best ports in Egypt pale. Sasa investment unaoifanya ndio inayo determine wewe unakaa muda gani pale. Lakini huyu kwa sababu ni operation, ukiangalia hii sasa Annex 1, sehemu kubwa ya gati hizi ambazo zimetolewa, kwa mfano gati namba 1 mpaka namba 4, 0 hii namba 1 mpaka namba 4 na namba 5 mpaka namba 7. Kumbukeni tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye hizi gati. Gati zetu zilikuwa na kina cha mita 11. Kwa hiyo meli kubwa zilikuwa haziwezi kuingia hapa. Kwa hiyo tumechimba sasa imeenda mita 15. Sawa na Mombasa ambao wana mita 15, sawa na sisi wenye mita 15. Kwa leo hii meli zinazodock Mombasa zinaweza zikadock na hapa kwa sababu kina kiko sawa. Maana yake sehemu hii ambayo tulikuwa tuna operate sisi kama TPA ambao tumeimprove ikaenda kwenye kuchimba na kuongeza kina cha bandari. Tunategemea meli kubwa zinaanza kuja hapa. Sasa meli hizi kubwa zinavyokuja tunampa huyu mwekezaji kwa sababu equipment zinazohitajika ni heavy na equipment ni nyingi. Ndio maana nikatoa mfano wakati nachangia kwamba ship to shore gantry crane moja ambayo ile ndio inakaa pale inayotoa mizigo kwenye meli moja Inaenda kati ya bilioni 42 mpaka 50. Bilioni 42 mpaka 50 mashine moja. Na meli moja saa nyingine inahudumiwa na mashine tatu za aina hiyo ili ziweze kushusha haraka. Kwa hiyo unaweza ukaimagine gati zote hizi zitahitaji mashine kiasi gani.
Sawa, Mheshimiwa
Kwa tutakapoweza kumpa yeye huyu akaja, naam.
Na Mheshimiwa Ezra umefafanua vizuri, nitarejea kwako kwa sababu kuna mengi ya kujadiliana na nafikiri nikupe nafasi uendelee kuchanganua lakini nitarejea kwako kuona kwa namna gani mmeweza kutekeleza na kutekeleza wajibu wenu ndani ya Bunge na sasa kuiachia serikali. Nitarejea kwako. Nije hapa studio kwa Edson, alikuwa akikusikiliza kwa makini sana. Edson, umemsikiliza Mheshimiwa Ezra mhandisi huyo akifafanua vizuri na nimekuona ukitikisa tikisa pale kichwa. Ulikuwa unataka kusema nini katika mazungumzo yake ambayo amezungumza?
Yeah, nashukuru nimemsikiliza Mheshimiwa Ezra vizuri, kwa kiwango kikubwa sana amefafanua sana hili jambo. Isipokuwa tu mimi nafikiri labda niongezee kwa mfano kwenye kile kitu ambacho tumeita duration, muda ambao mkataba tunategemea uweze kudumu kwenye ile ibara ya 23 sehemu ya kwanza. Nafikiri lazima tutakavyokuwa tunakwenda labda uzoefu wa baadaye ili sirudie kosa ambalo litapelekea mjadala sana. Kwa mfano kama ule mkataba ungesema kwamba mkataba huu utadumu kwa muda ambao utakuja kuamuliwa kwenye mikataba labda utekelezaji, pangekuwa na maneno hayo kwa mfano, isingeleta mjadala. Kwa sababu kumbuka, kwa mtu wa kawaida ambaye alikuwa anaiangalia wakati hajui kama kuna mikataba mingine ambayo itakuja kusema hivi, sio rahisi akapata tafsiri hiyo.
Itakuja endi.
Kwa hiyo nafikiri namna ya maneno yalivyokuwa yamewekwa yalikuwa yanasababisha utata au ambiguity. Kwa hiyo ukiacha kitu cha design hiyo kinapelekea mara nyingi ziweze kupatikana tafsiri tofauti. Lakini nashukuru imeweza kufafanuliwa vizuri. Bungeni imefafanuliwa, lakini na Mheshimiwa Ezra nimeona ameweza kuizungumzia vizuri.
Amefafanua vizuri.
Lakini nafikiri pia kwa uzoefu labda wa baadaye, kwa sababu naamini nchi bado ina miradi mingi ya kuweza kufanya design hii.
Mikubwa mikubwa.
Tulivyokuwa tunaanza kwenye mradi huu, ukiangalia sio kwamba hichi tunachokijadili ndio cha kwanza. Kabla huu walisaini kitu kinaitwa MOU, Memorandum of Understanding, ambayo ukisoma huu mkataba kule mwanzoni kwenye mkataba au tunaita preamble, inaelezea moja ya kitu inataja, ina refer kwenye MOU ambayo ilisainiwa tarehe 28 Februari mwaka 2022. Wakati mkataba huu ambao tunaujadili sasa ni wa mwezi Oktoba mwaka 2022. Kwa hiyo tulitegemea ile MOU ingeweza kuwa ni ya jumla jumla. Tulivyokuja mkataba huu, pengine mimi nilikuwa nimetegemea kama ni feasibility study ingekuwa imeshafanyika, tumejua labda thamani ya miradi yote imekaeje. Kwa hiyo kwenye zile annexure au appendixes ambazo tunazungumzia ambazo zimewekwa kwenye mkataba huu, pengine wangekuwa wameweka vitu vyote, wangekuwa wameweka at least tunaona kabisa wanasema feasibility study inaonyesha thamani ya mradi itakuwa ni kiwango hiki, labda technology ambayo tunatakiwa itakuwa iwepo labda ni kiwango hiki, labda
Lakini tumemsikiliza Mheshimiwa Ezra akisema kwamba yote sasa yataenda kuwekwa sawa sawa na tia taarifa
of course hiyo nimeelewa, ndio maana nazungumzia siku nyingine ili tusilete mjadala wa design hiyo.
ili tusilete mjadala katika nini.
Kuna haja ya kuweka hizo, kwa sababu mikataba mikubwa kama hii sio wa kwanza. Kwa mfano tulikuwa na mkataba hapa wa NIDA kwa ajili ya vitambulisho. Ukiangalia mkataba tu wa NIDA ulizungumzia insurance itakuwaje, sijui uletaji gharama itakuwaje, repair ya hii mitambo itakuwaje, zote zilikuwa kwenye annexures. Kwa hata hii ongeza kuwa ameweka annexures nyingi. Kwa hiyo mtu angesoma, kama angeshindwa ni kwa sababu ya uvivu wa kusoma, lakini at least ingekuwa imeshatoa picha yote ingekuwepo. Lakini nafikiri kwa ufafanuzi huu kuna picha tumeipata, lakini hii inatupa picha kuonyesha kwamba walivyokuwa wanalalamika kwenye mitandao ni kwamba msingi wao wa malalamiko ulisababishwa na mazingira hayo, kwamba kuna vitu ilikuwa mpaka mtu aje apewe taarifa.
Mazingira.
Na sisi wanasheria tunasema hivi, document itakuwa izungumze yenyewe.
Taarifa sawa.
Unajua document ikihitaji mpaka ipate ufafanuzi mwingine, maana kujua haipo, kuna kitu hakikuwa clear. Na ndio maana imehitajika ufafanuzi mkubwa sana ili sasa wote tuweze kuelewa kwamba hapa mambo yamekaa kwenye level gani.
Sawa sawa. At least ile walau ile pressure
Yeah. Ndio pressure sasa imeshuka angalau baada ya kusikiliza haya.
ile hali ya mambo ati walau imepungua sasa.
Yeah.
Sawa sawa. Turije kule Dodoma kwa Ezra ambaye alikuwepo Dodoma huko akishiriki katika azimio hilo na amemsikiliza akifafanua vizuri sana. Sasa nini kinachofuata baada ya hapo? Nimeona Mheshimiwa Spika akitoa maelezo kwamba kutakuwa na hiyo fursa ya kuendelea kupokea maoni. Maoni yatakuwa yanapokelewa na kamati ama na yatakuwa yanaelekezwa wapi ili wananchi wafahamu hilo?
Asante sana. Mimi nadhani wananchi wengi walichangia mitandaoni pale, na kuna website, kuna address ilikuwa imetolewa ya Bunge ambayo ilikuwa inapokea maoni hayo.
Na alichokielezea pia, kama ukisoma article 22 imeelezea kabisa vizuri subsequent amendment kwamba mkataba huu unaweza kufanyiwa, kwa sababu inasema this agreement may be amended at any time in writing by the mutual agreement of state parties. Kwa hiyo muda wowote kama maoni haya wanaendelea kuyapokea, madam na serikali imesikia, kwa sababu yote yaliyosema mle ndani na serikali ilikuwepo, imeyasikia, na waziri wakati anaenda hapo amesema ameyachukua yaliyo mengi, ndio maana tayari masuala ya muda akasema kuna baadhi ya mikataba tutaweka 5 years review, kuna baadhi ya mikataba tutaweka 1 year review. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini yale yote yaliyosemwa ndani ya bunge yamechukuliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ambayo serikali kama itaona haya mambo sasa ianze kuyafanyia changes yachukue, wataenda watafanya amendment, then itarudishwa mle tutapitisha, kwa sababu kama wataamend chochote na mkataba ulipitishwa lazima bunge liwaruhusu.
Asante sana Mheshimiwa Ezra, nitarejea kwako. Nije hapa studio kwa Edson. Kuna swala hilo la ku review mkataba na wameshauri sana wabunge vizuri kwamba inaweza ikawa miaka 25 kwa sababu ya fedha nyingi ambazo zinawekwa pale za uwekezaji, inaweza ikawa, lakini uwe ni mkataba ambao unaweza kupitiwa ama kuwa review kila baada ya miaka 5 au kila baada ya miaka 10 ili kuona kwa namna gani nchi inaendelea kunufaika. Una mtazamo gani juu ya hili?
Ya, hiyo ni jambo la muhimu, naunga mkono. Huwezi ukaweka mkataba ambao umekaa kama labda ni maandiko matakatifu kwamba yabadiliki, kwa sababu kuna katika utekelezaji wa mikataba mazingira yanabadilika, kuna vitu vingi sana vinabadilika. Kwa kile kinapotokea mabadiliko ni rahisi ulete flexibility ambayo inaruhusu pande mbili zikakubaliana kuweza kufanya marekebisho ya hapa na pale. Lakini kabla tuende kwenye hiyo review ya baadaye, moja ya mambo ambayo bado mimi nachangia au kwa maoni yangu nafikiri lazima yafanyiwe kazi. Ukienda kwenye ibara ya 6 ya mkataba huu pia kuna kitu kinaitwa local content. Local content ni utaratibu wa kawaida kwenye mikataba hii ya kisasa kwamba kuna mambo lazima wanufaike watu wa kwenye nchi ile ambao ni wenyeji, kwa mfano ajira, kwa mfano kwenye manunuzi. Hatutegemei kama unahitaji mbao zikaagizwa Dubai wakati zinapatikana labda Iringa. Kwa hiyo hicho kitu kipo, lakini changamoto ambayo nimeona kwenye kipengele kile kinazungumzia kwamba kwenye manunuzi ikitokea huyu mwekezaji amenunua bila kufuata utaratibu, tena wanasema illegal. Yaani illegal maana kwamba amekiuka pengine hata sheria za ndani au ameenda kinyume na miongozo mbalimbali iliyopo. Wanasema serikali haitaweza wametumia neno interfere, haitaweza kuingilia au kuinterfere labda kama ukiukaji huo ukiwa unatishia usalama wa nchi. Sasa ukiruhusu hiyo, maana yake unakuta ile lengo zima la kulinda local content inawezekana likachezewa. Ni kitu ambacho nikiona hakipo sawa. Kwa sababu kwa mfano mtu akaenda kununua labda mbao Dubai wakati zinapatikana Iringa, utasema ametishia usalama wa nchi? Usalama wa nchi haujatishiwa, lakini maslahi ya Watanzania yametishiwa.
Yako mashakani.
Kwa hiyo nafikiri hicho lazima pia wakati wanaenda serikali inaenda kulifanya hii maboresho, ni muhimu mapema kabisa hicho kitu kiweze kuangaliwa. Wakiacha hivyo, unaona ni kitu ambacho kwa kweli hakiwezi kawa kina afya sana kwenye mazingira yetu. Lakini kingine hichi kingine pia nashauri, nafikiri lazima tuende tufanye mapitio ya sheria. Tuna sheria namba 5 ya mwaka 2017 kwa ajili ya kulinda rasilimali za taifa. Sasa ile sheria, moja ya kitu kwenye kifungu ambacho kimejadiliwa nafikiri ni cha 11 kwamba tulikubaliana migogoro yote ambayo inahusu rasilimali za taifa hii itatuliwe ndani ya nchi kwenye vyombo vya ndani, isitatuliwe nje. Lakini kwenye mkataba huu unazungumzia migogoro itapelekwa Johannesburg, Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika amefafanua, lakini ukisoma ile sheria haikusema mkataba ukiwa kati ya serikali na serikali hautaruhusiwa kutatuliwa labda na utaruhusiwa kutatuliwa nje ya Tanzania. Haijasema hivyo. Kwa nafikiri bunge liende lirekebishe hicho kipengele ili kiseme sasa kama mkataba ni kati ya serikali ya Tanzania na serikali nyingine, tuseme tutaruhusu kutatua nje ya nchi nyingine, lakini kama ni Tanzania kwa maana ya serikali na kampuni, migogoro itatue ndani.
Nje ya nchi na sio ndani ya nchi.
Lakini ukiacha hivi ni kama vile tunaenda tu bila kuiangalia sana hii sheria ambayo.
Bila. Asante sana, asante sana Edson. Sasa ni tupumzike kidogo, tumeyajadili mengi. Hebu tumeze mate kidogo na kisha tutarejea katika kipindi hiki cha Mizani. Mada tunaangazia ilo azimio ambalo limeidhinishwa na Bunge la ushirikiano kati ya serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania katika eneo la bandari. Yamejadiliwa mengi katika mjadala huo wa Bunge wakati wakiidhinisha hilo azimio. Na tutarejea basi tena hivi sasa tupumzike. Tukirejea tutamalizia hizo dakika chache zilizobakia. Mimi Jamal Hashim, kipindi ni Mizani ya Wiki.
Asante sana kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya. Asante sana kwa muda wako. Tunaendelea na mjadala wetu. Hoja iliyoko mezani hivi sasa ni ushirikiano huo wa bandari kati ya serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania, azimio ambalo tayari limeidhinishwa na Bunge. Hatua inayofuata sasa ni serikali kuendelea kuchakata ili kutengeneza hiyo mikataba na kuweza kufafanua ukomo na namna ya uendeshaji wa bandari yenyewe ama uendeshaji ama uendelezaji. Ndio mambo ambayo yatakayofuata. Hatua inayofuata sasa ni ya serikali. Sisi tunaendelea kujadili kuona kwa namna gani mambo haya yatakuwa na tija na manufaa kwa Watanzania. Hapa studio ninaye Edson ambaye tunaendelea naye na kule Dodoma ninaye Ezra, mhandisi huyu na mbunge ambaye anatoka kule Biharamulo, naye alishiriki katika wakati huo kupitisha hilo azimio. Edson, kuna hiyo hoja ya ilikuwa imesemwa sana, ni mkataba ama ilikuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mkataba? Ndio hoja hapo ilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hebu fafanua hilo.
Nashukuru, ni kweli imekuwa ni moja ya hoja ya muhimu na ni hoja nzito. Of course Bunge wamejaribu kuzungumza. Kuna wengine wamesema hii ilikuwa tu ni kutengeneza msingi au wanasema ni legal framework, kwa maana kwamba sio mkataba. Sasa kwenye sheria za mikataba kuna kitu kinaitwa intention to create legal relation, kwamba mnaweza mkafanya makubaliano ambayo hamlengi yawe na nguvu ya kisheria, lakini mnaweza mkafanya makubaliano ambayo mnalenga yaje kuwa na nguvu ya kisheria. Kama hayalengi kuwa kuja kuwa na nguvu ya kisheria, hiyo tunasema hatuiti ni contract, hatuiti ni mkataba, tunasema ni makubaliano tu ya kawaida. Sasa je, hichi tunachokijadili ambacho serikali ya Tanzania imesaini mwezi wa 10 mwaka jana, mwaka 2022, je, kina sifa ya kuwa makubaliano ya kawaida au kina sifa ya kuwa mkataba? Kwa maoni yangu mimi, kile kina sifa ya kuwa mkataba, na ndio maana tumeweka mpaka kipengele cha utatuzi wa migogoro. Tumeweka mpaka kipengele kwamba yani haya makubaliano yataanza kutumika na kuwa na nguvu ya kisheria kuanzia lini. Ukisoma ibara ya 25 inazungumzia kwamba mara baada ya kusaini makubaliano haya yataenda kuwa na nguvu. Kwa kama kuna kitu kinazungumzia hiyo, huwezi kusema ni makubaliano ya kawaida. Kwa hiyo vyote vile ni mkataba, na ni mkataba mama, kwa sababu huu ndio unatengeneza msingi ya mikataba ile mingine. Ndio maana ile mikataba mingine hata ikija inakuwa kama ni kiambatanisho ambacho kinasomeka pamoja na mkataba huu ambao ni mkataba mama. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo ambalo ni kubwa sana. Tusiuchukulie kwa wepesi hivyo.
Sasa Mheshimiwa Ezra, umemsikiliza sana vizuri, umemsikiliza Edson akieleza kuhusiana na hiyo hoja ya ulikuwa mkataba ama ni makubaliano. Wewe kwako unamuelewa vipi huyu bwana Edson ambaye ni wakili na mwanasheria, hichi alichokisema?
Ni makubaliano, lakini makubaliano ambayo yamelindwa kisheria. Nadhani kama ulivyosikia hapa mpaka kuna mambo ya arbitration, kuna nini. Kwa hiyo ni some sort of agreement, sio makubaliano, some sort of agreement ambayo yako legally bounded, kwa sababu ukisema mpaka tutaenda huko kama alivyosema Edson, of course ni legal framework, haikuwa tu framework ya kawaida, kwa sababu ina involve biashara. Yale makubaliano ambayo yanabaki open ni yale ya mahusiano tu ya kawaida, kwa sababu leo unavyomwambia mtu kwamba unaingia kwenye makubaliano haya ya kawaida bila kuya defend legally, kuna mtu anahangaika leo, kwa sababu tuliwapa muda, wanakuja hapa wafanye survey. Ndio maana kuna kipengele wanasema kazi, shughuli zitaanza. Zitaanza kwa sababu gani? Hao watu inabidi waanze kusafiri, waanze kukutana, waanze kufanya nini, mpaka pale ambapo wanakuja kukubali kwamba wajua wamefikia hapa. Umepewa proposal na TPA, tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya kwenye annex hii. Lazima wale watu wakae, kutakuwa na michoro, kutakuwa na feasibility studies, kutakuwa na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyoendelea hapa katikati. Na hivyo vitu vyote vinaendelea katikati vinatumia pesa, sio bure. Watu watakuwa wanatoka Dubai wanakuja hapa, wataalamu tofauti, wanakaa, wanatoka, wanasafiri duniani, wanaona labda kule kwenye bandari tunahitaji mashine hii. Anaenda kunegotiate, anaenda kwenye ile nchi, anasafiri, anafanya. Kwa zile communications ambazo zinafanyika na preparations before ni pesa. Kwa lazima mtu awe anategemea kwamba at the end of the day atapata biashara. Sasa kama hayana hiyo legal framework wala hayako bounded, wanaweza wakaendelea, wamemaliza hapo, wanakaribia mwisho, mtu mmoja akaibuka akasema bana, Tumepata mtu mwingine, watu waachane nao, wakaachana nao, hai watu wameshapoteza pesa. Ndio maana unaona yanapita kwenye eneo kama hilo.
Sawa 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 sawa, Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo akifafanua vizuri. Sasa Edson, umemwelewa sasa mheshimiwa alicho
Nimemwelewa kabisa mheshimiwa, pamoja kwamba ametumia lugha ambayo ni ya utaalamu. Nafikiri lugha tu nyepesi kwa ajili ya msikilizaji wa kawaida aelewe.
Ndio.
Ni kusema tu kwamba huu ni mkataba. Ila ni mkataba ambao utekelezaji wake utategemea na mikataba midogo midogo ambayo itakuja kufafanua zaidi namna ya kuenenda.
Sasa namna kuliendea jambo lenyewe.
Lakini mkataba mama kwa vyovyote vile, huu ndio mkataba mama kwa vyovyote vile.
Na hiyo sijui miaka 100, sijui miaka haipo hiyo.
Haipo hiyo, tunategemea sasa itakuja kwenye ile mikataba.
Kwenye
Kwa mfano kama ni mkataba labda wa kuanza ujenzi wa gati fulani, lazima kwenye yale mkataba mwingine midogo midogo sasa utazungumzia kwamba utachukua muda gani. Mkikamilisha swala la utengenezaji sasa kwa maana kwamba ile kazi ya ujenzi ikikamilika kwa zile sehemu ambazo zinahitaji ujenzi, mtakubaliana kama ni uendeshaji, muendeshe kwa muda gani pia. Kwa nafikiri ni mambo ambayo yanaweza kufanyika baadaye.
Asante sana. Kuna eneo ambalo limezungumzwa sana Mheshimiwa Ezra Chiwelesa ni kuhusiana na teknolojia, na watu wengi wamekuwa na hofu sasa kama teknolojia, na tunajua teknolojia ambavyo inavyofanya kazi kwa kasi, wasiwasi umekuwa ni ajira kwa namna gani hizo kwamba uwekezaji wa bandari utaongeza ajira ni kwa namna gani?
Cha kwanza nadhani umeona hapa tunavyosema ajira zilizopo zitakuwa maintained. Nadhani imeandikwa humu na tumesema, sina haja ya kurudi huko nyuma.
Sawa.
Unapokuja kwenye issue ya teknolojia, unaona mikataba yote ilivyo hii, iko 7 nadhani. Cha kwanza unapoongeza containers, kwa sababu unajua hapa tunajaribu kutafuta, umeona kuna sehemu hapa ukiangalia namba, kuna development ya new container terminal. Tunapoongeza container hapa, mizigo ikaongezeka hapa, ndio advantage kubwa zaidi tunaoipata sisi kama wananchi, kwa sababu kuna watu wenye magari, kuna watu wenye shughuli nyingine wanaoendelea na kuna huduma nyingine zinaendelea bandarini. Maanake hawa wataweza kutusaidia na kupata shughuli nyingi zaidi za Watanzania. Kuna kitu kwa mfano wanataka kujenga terminal. Sasa this time magari hayatakaa bandarini kwenye proposal iliyopo. Inaenda kujengwa special place ambayo ni ya magorofa. Kwa gari zote ambazo zimekuwa cleared kutoka kwenye meli zinaelekea pale moja kwa moja, zinapangwa juu. Yaani gorofa hiyo ina maana ni parking ya magari peke yake. Kwa lile eneo ambalo lilikuwa bandarini linaenda kutumika kwa ajili ya kuhifadhi makontena na general cargo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna shughuli nyingi za kiuchumi zitafanyika ambazo zita involve Watanzania kuhusika kwenye ujenzi, kuhusika kwenye supply na wengine kupata employment kama hizo, kwa sababu ajira anaweza asilete yeye direct, lakini vitendo vinavyofanyika pale vinavyo involve wakandarasi wa Kitanzania na watu wengine vikatengeneza ajira nyingi zaidi kwa ajili ya Watanzania.
Asante sana.
Na tunavyo clear mizigo mapema, ikatoka mapema, ikaingia kwenye market mapema, biashara zikakua, maana yake ajira zinaongezeka.
Asante sana Mheshimiwa.
Yaani tuione ajira kwa upande huo.
Asante sana Mheshimiwa Ezra Chiwelesa kwa ufafanuzi huu ambao kila mmoja alikuwa na wasiwasi. Umeona mheshimiwa ameeleza vizuri kwamba sio kwamba teknolojia inakuja basi ajira itaondoka. Kwenye mkataba unaeleza kabisa kwamba ajira zile zilizokuwepo zitaendelea, na sana sana wakija wawekezaji ajira ndio zitaongezeka zaidi. Hofu sasa na hiyo katika eneo hilo lilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri hofu ilikuwepo kwa sababu kwanza, mara ya kwanza kwa jinsi ilivyokuwa imewekwa, kwa sababu hapakuwepo na kipengele ambacho kinazungumzia sasa mahusiano labda ya TPA pamoja na mwekezaji au mbia ambaye anakuja atakuwaje. Kwa hiyo sasa kama ilikuwa ieleweki, watu walifikiria pengine TPA ataondolewa kabisa. Sasa watu wakiondolewa, kazi za watu wetu zitakuwa zimeenda wapi? Sasa nafikiri hivi tunavyozidi kufafanuliana tunazidi kuelewa kwamba okay, kwa kumbe mambo mengine yatakuja, yataweka utaratibu wa aina fulani. Lakini nizungumzie hili swala la teknolojia ambalo mheshimiwa ameizungumzia. Na nimeona pia wabunge, baadhi ya wabunge waliochangia walizungumzia. Mimi nitaliangalia kwenye upande wa usalama wa nchi. Nafikiri hilo wakati hii mifumo ya teknolojia inawekwa ni muhimu sana, vyombo vyetu vya usalama kwa ajili ya taifa kuhakikisha, kwa sababu kumbuka wamesema hii mifumo itakuwa integrated kwenye mifumo yetu. Sasa kama naingiza kwenye mifumo yetu, angalie je, usalama wetu kwenye vitu vyetu, si kwenye mifumo yetu utakuwa kwa kiwango gani? Hilo lazima wataalamu waweze kuliangalia, hatuwezi kuliacha likaenda hivyo. Kwa hiyo iletwe teknolojia, lakini lazima tuangalie kwa sababu itagusa mifumo yetu ya taifa kwamba usalama wetu utakuwa umeenda kwa kiwango gani. Lakini kitu kingine kidogo ambacho ningependa niongezee kwenye hiyo, Kwenye mkataba ule sijaona sehemu ukizungumzia, kwa sababu tunazungumzia pengine inaweza kugusa upanuzi mkubwa wa hizi ports. Na inawezekana katika upanuzi mkubwa pengine ukaenda ukagusa pengine haki za watu wengine, pengine hata ardhi ambazo zinamilikiwa na watu wengine. Sasa hawajasema ni nani atawajibika kama kuna mambo ya fidia kwa mfano, ambayo ni kipengele najua ni obvious kinatakiwa kiwepo. Kwa hiyo nitegemea kwenye mkataba pia kiseme kwamba kama itatakiwa kugusa labda fidia kwa ajili ya upanuzi wa hizi bandari, labda atakayewajibika labda ni bandari au serikali ya Tanzania au mwekezaji atashughulikia hilo.
Ngoja Mheshimiwa Ezra Chiweza, hebu atuweke sawasawa kuhusiana na ile ambalo wakili Edson ameibua hivi sasa.
Kwa hiyo labda mheshimiwa anaweza kutufafanulia kwenye hilo.
Mheshimiwa Ezra, unatufuatilia?
Nimemsikia Edson juu ya hiyo issue ya fidia.
Ndio.
Huyu bwana haji kumiliki ardhi hapa. Nadhani anayelipia mwenye ardhi ndio anayetakiwa alipe fidia. Kwa kama watakuja kuelewana kwenye mikataba yao huko baadaye ni wao. Lakini ninachojua land rights ambazo wameziandika hapa shall mean all those rights excluding right of ownership of the land in Tanzania. Kwa yeye atapewa ardhi atakayoiomba, atapatiwa kwa ajili ya kufanyia shughuli, lakini ardhi itakuwa bado iko chini ya TPA, au kama ni special economic zone itakuwa ni ardhi ya serikali. Yeye anachokuja ni kufanya zile shughuli zake tu. Lakini lazima atachajiwa kwa sababu ni kama wanamkodisha, kwa sababu anafanya shughuli, kwa ile ardhi itachajiwa. Kwa hiyo anayeweza kulipa ni serikali. Ndio maana mnaona issue ya Liganga na Mchuchuma jana, serikali ya Tanzania imeanza kulipia ardhi ile pale. Bilioni 15 Mheshimiwa Rais ameapprove zinaenda pale. Kwa hata kama mwekezaji anakuja kwa ajili ya ule mradi, ingawa tulikuwa tunasema tutaingia naye ubia tutafanya, lakini ile ardhi anaikuta ni ya kwetu. Kwa you can discuss kuhusu hiyo issue ya ardhi.
Sawa sawa, Mheshimiwa Ezra umefafanua vizuri na Edson ameweza kuelewa na Watanzania wameweza kuelewa zaidi. Kuna hili swala la local content, wawekezaji wazawa, kwa namna gani na wao wanaweza wakanufaika na uwekezaji mkubwa huu wa aina yake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki,
Asante sana. Mimi nadhani ukiangalia article 13 iko wazi kabisa, local content, employment and corporate social responsibility. Wameelezea masuala ya CSR, wameelezea jinsi ajira za watu zitakavyolindwa, lakini vile vile wameelezea uhusika wa watu wa ndani, hasa watu ambao walikuwa wanafanya hizi shughuli. Tumehakikishiwa kwamba shughuli zao hazitakoma. Kwa waliokuwa involved kwenye hizi shughuli bado wataendelea. Na labda mimi niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Ndio maana huku, yani kitu kikubwa sana ambacho wengi hata waliokuwa wanajadili mitandaoni warudi nyuma wasome appendix 1. Sijui unanielewa Jamali?
ambayo inasemaje? Ambayo inasemaje hiyo Appendix 1?
Appendix 1 is very clear. Hii iliyoorodhesha miradi, kwa mfano kuna gati namba 8 mpaka 11 kwenye hii appendix hazimo wala hazijaonyeshwa popote, na zenyewe ni mali ya bandari, ambapo kule ndo tuna mitambo ambayo TICS alikuwa anatumia iko pale. Kwa hiyo hatuielezei wala hatuhitaji kuigusia popote pale. Kwa bado kuna shughuli zetu ambazo zitakuwa zinaendelea kwa sababu TPA wataendelea kuzioperate hizi. Ndio maana unaona humu hata hazimo wala ziongelewe. Gati namba 6 haijatajwa hapa. Kwa kuna baadhi ya maeneo ambayo hatutaji kabisa, lakini yatakuwepo na TPA wataendelea nayo kwa sababu yako chini ya TPA. Kwa shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zilikuwa zinafanywa na wazawa zitaendelea. Wale wote ambao wamekuwa wanaingiza magari kuchukua mizigo na vitu vingine kama hivyo zitaendelea. Tunachopigana nacho hapa ni efficiency ya bandari. Kwamba leo tutoke kwenye kuclear container 850,000 kwa mwaka mpaka 900,000, twende kwenye container at least hata milioni 1.5 au kuendelea. Kwa sababu ndicho wanachokifanya wenzetu. Wenzetu wako kwenye 2.6, tunakimbizana nao vipi kama hatutaongeza na sisi efficiency ya bandari yetu?
Asante sana Mhandisi Ezra Chiweza, nitarejea kwako. Mjadala umekuwa mzuri na umeendelea kufafanua vizuri uwekezaji wa bandari, hasa hiyo kampuni ya serikali hiyo kutoka huko Dubai na serikali ya Tanzania zitakapoanza sasa kutekeleza huo mradi. Hapa studio ni Edson, tunaendelea naye na mjadala wetu. Kuna hilo swala la local content, wawekezaji wazawa, kwa namna gani watanufaika, na ndilo ambalo limekuwa limezua gumzo, mjadala, wakiona kwamba sisi tutatengwa, uwekezaji wa namna hiyo. Umemsikiliza Mheshimiwa Ezra Chiweza akifafanua vizuri. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Nashukuru nimemsikiliza mheshimiwa mbunge Ezra jinsi alivyoelezea, lakini mimi na mambo pia machache ya kuzungumzia kwenye hili.
Yes.
Ni kweli kama alivyosema ile ibara ya 13 ya Mkataba huu inazungumzia kuhusu local content, lakini ukienda ibara ya 6 ya mkataba huu huu ina mapungufu ambayo nimejaribu kugusia pale mwanzo, kwamba pamoja na kwamba huku wanasema watalinda local content kwa maana ajira kwenye manunuzi, kwamba wanufaike kama kuna vitu vinapatikana ndani vinunuliwe hapa hapa. Lakini ukienda ibara ya 6 pale inazungumzia kama ikitokea wamefanya manunuzi bila kuzingatia local content, tena wamesema hata kama ni kinyume, illegal ndio neno ambalo limetumika pale, bado serikali haitaruhusiwa kuingilia isipokuwa kama manunuzi au kitendo hicho kinaenda kinatishia usalama wa nchi. Sasa ukiruhusu hicho kwenye sheria tunaita clawback clause. Clawback clause maana yake ni kifungu ambacho kimoja kinakupa haki alafu inanyang'anywa kwa upande mwingine tena. Kwa ndio maana nasema ili kuweza kuweka uwiano mzuri kati ya kifungu cha 13 ambacho kilileta kwa ajili ya kulinda local content, kuna umuhimu wa vifungu hivi kuviharmonize na kifungu cha 6 ili ile ya kuruhusu mwanya kwamba hata wakifanya vinginevyo isiruhusu design hiyo. Iseme tu kwamba mtu ataruhusiwa kuajiri nje ya watu wa hapa kama hakuna mtu mwenye sifa ya hicho kitu. Ataruhusiwa kufanya manunuzi nje ya Tanzania kama hiyo bidhaa au hicho kitu hakipatikani ndani ya mazingira kwetu. Lakini ukiacha kama ilivyo ni changamoto. Lakini kingine ambacho amezungumzia mheshimiwa engineer wakati namsikiliza hapa kuhusiana na baadhi ya GATs ambazo hazijatajwa pale, amesema zitakuwepo. Sasa mimi naiona mheshimiwa ameizungumzia kama ni positive, lakini mimi naona kama ni changamoto pia kwa upande mwingine. Kwa nini ni changamoto? Ukienda kwenye ibara ya 5 ya mkataba huyu inatoa kitu kinaita umiliki wa kipekee, exclusive right. Kwa maana kwamba wao wakishaingia mkataba watakuwa na haki ya kipekee kwenye kuendesha. Sasa ukiruhusu exclusive right, halafu wakati huo kuna GATs zinaendeshwa na mtu mwingine, inawezekana baadaye ikaje ikaleta mgogoro tukajikuta tumeenda Johannesburg kwenda kujadili hili jambo. Kwa nafikiri sasa kama lengo ilikuwa ni moja local content, ni kuruhusu baadhi ya GATs tuendelee kuziendesha ambazo hazijatajwa kwenye mkataba, nafikiri kuna haja ya kuboresha mkataba utaje kabisa kwamba gati fulani na fulani sio kwamba ilikuwa omitted bahati mbaya. Kwa sababu kiacha hivi tukienda kwenye mgogoro huko Johannesburg kwenye arbitration wataturudisha kwenye 5 kwamba 5 imesema na exclusive right. Kwa exclusive right tunapozungumzia bandari pamoja, unapotaja bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na gati zote zilizopo.
Mheshimiwa Ezra, ngoja Mheshimiwa Ezra yuko hapa anasikiliza na anafuatilia na amekusikiliza kwa makini sana.
Kwa hiyo italeta utata, mimi naiona.
Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, hebu tufafanulie hayo ambayo ameuliza Edson Kilatu.
Sikiliza Edson ni mwanasheria bana, asome mpaka mwisho. Sawa. Right to develop, manage or operate.
Anasoma kidogo kidogo. Yeah.
Article 5. The state parties agree that DP World shall have exclusive right to develop, manage and or to operate the project specified in Appendix 1 Phase 1. Hata Phase 2 haruhusiwi kugusa. Ni Phase 1 only ndo ana exclusive right hii. Na ukienda kipengele cha 4 ukisoma vizuri hapa, the state parties agree that projects phase 1 projects zile ambazo tumempa exclusive right, akaweka mabano as per Appendix 1 shall be priority projects for the development and implementation. The government of Tanzania shall ensure that TPA does not consider any other proposal for any of phase 1 projects as from signature date until such date as discussion between DP World and the TPA for phase 1 projects have been terminated or that expiry of 12 months from signature date of this agreement or whichever is earlier. Exclusivity yake hata ya kumpa miradi ya phase 1 baada ya miezi 12 tangu mkataba huu umesainiwa, huyu mtu kama hajapewa anapoteza haki ya exclusivity yake. Maanake TPA wanaruhusiwa kutafuta mtu mwingine kwa hii miradi ambayo atakuwa hawajampa, au kama yeye mwenyewe atataka kuja watajadiliana naye, lakini bila exclusivity kwamba hawezi kujadiliana na mtu mwingine. Kwa hiyo iko wazi kabisa exclusivity ni only kwa miradi ya phase 1. Phase 2 hata yenyewe haijatajwa. Kwa sababu ukiingia kwenye right to develop, miradi ya phase 2 haijatajwa popote pale. Soma document yote hii. Ipo, lakini ndio maana huku nyuma tunasema mtu anasema maziwa yameuzwa, sijui maziwa yako phase 2. Na phase 2 hapa mwishoni inasema develop, manage operations of additional sea and lake ports through upgrading and development of ports in Tanzania, as well as connectivity and trade between Tanzania and landlocked countries as may be proposed by TPA.
And agreed with the DP World. Kwa kama tutataka kumpeleka huko, TPA ndo atapropose, sio yeye asema kwamba ni haki yake. Haki yake inaisha kwenye phase 1. Na phase 1 ana miezi 12.
Asante sana.
Kwa leo kwa sababu ni mwezi wa 4, mwezi wa 6, tukifika mwezi wa 10, miezi 4 imebaki, basi kama hajapewa ile miradi na ile mikataba, either ataendelea nayo discussion lakini bila exclusivity, au tutaleta mtu mwingine atajadili. Linawezekana, na mikataba uko wazi hapa.
Asante sana Mheshimiwa Ezra Chilewesa, tuna dakika, muda unatutupa mkono, lakini tunamalizia malizia kipindi chetu. Umemwelewa sasa mheshimiwa alichofafanua, kwa sababu mambo haya kumbe anataka usome vile vile.
Ya, nimemuelewa. Muda inawezekana hautoshe sana, kuna baadhi ya vitu lakini nimemuelewa.
Hebu sema kidogo, ulikuwa unataka kusema nini kuhusiana?
Lakini nimemuelewa. Mimi kwa ushauri wangu nafikiri, yani kama umelenga kulinda, so nataka kumlinda, kuna mtu ana haki yake hapo pale.
Ndio.
Huwezi kumlinda kwa omission, yani kwa kuacha kwamba hujataja ndio umemlinda. Mimi nilifikiri hata yule aliyeachwa wangeweza kuweka pale kwamba hii kitu haitagusa kitu fulani, yani iwekwe very clear kisheria, ili angalau mtu akikaa pale ana uhakika.
Kisheria. Okay, sawa, clear. Okay, Mheshimiwa Ezra Chilewesa, una hili ya maoni kidogo kwa hili alilosema Edson, ushauri wake.
Of course ndio mimi nimelielewa. Nimelielewa, lakini kama akisoma sheria vile vile mwenye mamlaka ya kuendeleza, yani kufanya development hasa ya magati na vitu vingine kama hivyo ni bandari, ni TPA mwenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu havijaletwa humu kwa sababu hatufiki huko.
Asante sana.
Kwa mfano kina cha gate namba 8 mpaka namba 11 bado ni mita 11.
Asante.
Hatujapeleka ikawa mita 15. Kazi hiyo tunaifanya wenyewe, ndio maana hatujaleta mtu huku.
Asante sana Mheshimiwa Ezra, ni malizane na wewe kabisa. Bunge limemaliza wajibu wake na mmependekeza mengi, na sasa mmeiachia serikali kutekeleza baadhi ambayo mmeyajadili.
Ndio. Ndio.
Kwa hili unadhani kwa namna gani na hali ilivyo serikali inaweza ikachukua yale ambayo mmeyasema na kutengeneza kitu ambacho kitakubalika na kila mmoja wetu?
Ndio. Mimi niseme jambo moja tu. Kwanza ni washukuru wa Tanzania. Watanzania wameonyesha konsani kubwa sana juu ya ulinzi wa rasilimali zao na ulinzi wa nchi yao. Kelele na maneno ambayo yaliandikwa pale inaonyesha ni jinsi gani Watanzania wana wivu mkubwa wa kulinda nchi yao, na bunge pia liko makini kwa sababu wote kwa pamoja tumetumwa na wananchi katika bunge hili tukasimamia hizi rasilimali na tuwakilisha wananchi mawazo yao. Ninachoamini serikali imesikia mawazo ya wabunge kwa niaba ya wananchi, na hali kadhalika kupitia mitandao na vyombo vingine ambavyo serikali inavyo imesikia pia kelele za wananchi. Kwa what you expecting, thamani ya miradi hii, muda wa utekelezaji wa miradi hii na vitu vingine vyote ambavyo viko involved kwenye mikataba inayofuata sasa, hasa mikataba ya utekelezaji kati ya TPA na DP World, itajali zaidi maslahi ya nchi hii, itajali zaidi maoni ya Watanzania, na hatimaye tutauona kwamba ni mikataba bora zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu tangu mwanzo Watanzania wametoa maoni na bunge tumekuja tumeyasema. Kwa hiyo naamini huko wanapoenda hawatadharau maoni ya Watanzania, maoni ya bunge, bali watatekeleza yale ambayo tumeyatoa siku ya leo kipindi tunapitisha azimio hili.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Ezra Chilewesa, nikushukuru kwa muda wako na nikuage na nikutakie siku njema. Asante sana kwa maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na huo ushirikiano wa serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania katika eneo la bandari na azimio ambalo mmelitoa. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Edson, dakika moja moja tu tuhitimishe na haya aliyosema Mheshimiwa Ezra
Yeah. Mimi kwa kuhitimisha, kwanza na mimi niungane na Mheshimiwa Ezra alichozungumza kwamba ile hali ambayo Tanzania wameonyesha kwenye mitandao ya kijamii isichukuliwe kama wanapinga maendeleo, ichukuliwe kama Watanzania wapo very serious kwenye kutetea maslahi ya taifa.
na rasilimali za. Asante sana Edson Latu katika uchambuzi huo na ufafanuzi wako na maoni yako na mitazamo yako. Watanzania wamekusikia na umeweza kufafanua vizuri sana. Nami niseme sina la ziada. Mtazamaji, ni kushukuru kwa muda wako tangu ulipojiunga nami, na hivi sasa nahitimisha kipindi hiki. Tulikuwa tunaangazia hilo azimio la Bunge la kuridhia ushirikiano wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai katika uwekezaji, uendelezaji wa bandari, na mengi umeyasikia ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Ezra Chilewesa, mbunge wa Biharamulo. Yeye alikuwepo, ameshiriki bunge hilo wakati likiazimia kuhusiana na huo uwekezaji.
Mimi ni Jamali Hashim. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante kwa muda wako, nikutakie usiku mwema na siku njema isiyokuwa na bughudha.